Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameifunga ofisi ya ardhi ya jiji na kuwataka watendaji wote waliokuwa wakifanya kazi katika ofisi hiyo kuripoti wizarani ili wapangiwe kazi katika maeneo mengine yaliyopo chini ya wizara yake. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Waziri Lukuvi amesema uamuzi wake umetokana na kugundua nyaraka nyingi za kitapeli zinazozagaa mitaani zina muhuri wa jiji, jambo ambalo linaleta usumbufu kwa wizara na hata wamiliki wenyewe. Kutokana na hilo, Waziri Lukuvi amepiga marufuku matumizi ya ofa zenye muhuri wa jiji, na huku akisisitiza kuwa watu wenye ofa hizo wahakikishe wanabadilisha, kwani hakuna afisa ardhi atakayezitambua.
Baada ya leo, nataka maafisa wote wa wilaya za Dar es Salaam mshirikiane na mkurugenzi hapa kuja kuchambua nyaraka zote zinazohusiana na ardhi ya Kigamboni zihamie Kigamboni. Zilizofanywa wakati ule inaitwa jiji, zinazokuja Temeke ziende Kitemeke, za Kinondoni ziende Temeke, Kinondoni, kwa sababu mwezi huu wa 12 tunaanza sasa kuingiza kwenye mfumo wa electronic wilaya zote za Dar es Salaam. Tunaskani nyaraka zote zilizotolea hati Dar es Salaam, ziwe zilitolewa jiji kihalali au zilitolewa manispaa. Kwa hiyo kila afisa ardhi hapa aliyopo, kuanzia wiki ijayo muje mfanye uchambuzi wa nyaraka zilizopo hapa zinazohusiana na historia ya ardhi iliyotolewa kwenye wizara yenu, wilaya yenu, zikae huko. Nataka kumbukumbu za ardhi zikae kwenye wilaya ya ardhi ilikotolewa ili kusiwe na mchanganyiko. Kuwe na reference jiji, halafu kuwe na reference manispaa, inatuchanganya sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Lukuvi amewataka maafisa ardhi wateule na wakuu wa idara kuhakikisha wanafanya ukaguzi na kubaini watu wote ambao wamenunua viwanja katika maeneo 20,000 ili kubaini kama wameendeleza na kinyume chake watanyang'anywa.
Ibada, Geza Ulole, Mwongozo, Buyuni, Mwanagati, Mbweni Malindi, Mbweni JKT, Mbweni Mpiji, Bunju, Tuangoma, ambao hawajaendeleza kabisa, wengine hawajafika, hawajafyeka wala hawajajenga chochote. Ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, hawa maafisa hawa nimewaambia, wakikuta kiwanja hakijajengwa hata fence ya ukuta kuzunguka kile kiwanja, process ya ufutaji ianze, na wote ambao wana viwanja namna hiyo watakuwa wamepoteza haki na hakuna fidia.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema inaendelea kutoa hati nchi nzima ili kuepusha usumbufu na kuwataka wale ambao walishapata hati na hawajazichukua waende wizarani ili wazichukue. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.